Mapenzi sayari.
Nakuja. Karibu dada.
Asante, ulikuwa unafanya nini ndani?
Nilikuwa nimepumzika kidogo.
Naona napenda kulalalala.
Karibu.
Asante, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Karibu ndani.
Hapana, kwa kweli humo ndani sijawahi kuingia hata siku moja. Leo nije niingie. Kombo akinikuta je?
Kombo hayupo, anarudi kesho, kwa hiyo unaweza tu kuingia tukaongea.
Kwa kweli hapana, humo ndani siwezi kuingia. Kama utojali, naomba tuende tukazungumzia hapo nje.
Basi sawa.
Haya, sawa.
Kumbe uko hapa jikoni.
Ndiyo nipo dada, napika pika hapa.
Unapika chakula gani?
Napika ndizi.
Kaka anakula ndizi?
Anakula.
Una uhakika au unaongea tu anakula, kumbe mtu mwenyewe inawezekana asipendelee hicho chakula.
Sasa dada, nikudanganye jamani. Anakula tena anakipenda hatari.
Basi sawa, mimi nipo ndani maana nikuja kukuangalia tu unafanya nini.
Haya.
Haya.
Dada, mimi naogopa.
Sasa unachoogopa hapo nini? Kipi kinachokuogopesha we hapo? Eh? Nisikize mdogo wangu na unielewe. Niambie unachokiogopa hapo ni nini?
Mume wangu akijua je?
Mbona mme wako huyo kombo unamsemea mimi namjua vizuri. Yaani namjua vizuri tena tu sana. Kuna muda humu ndani hana hela ya kodi, hana hata vitafuno humu ndani. Tunafanya kumstiri majirani. Sawa mdogo wangu, changamka usiogope. Mbona yeye mzuri tu? Huyo kombo wewe wa nini sasa? Unaweza kukaa na huyo kombo humo ndani na mambo yako kunyokea tu vizuri. Ukapendeza na ukang'aa. Sawa mdogo wangu? Yaani huyo kombo hawezi jua na mambo yako yatakunyokea hivi. Vitu hapa mjini ni kimya kimya. Sio mimi dada yako maisha yangu. Sema kwa kwatu ndo vile hapa yeye ni mgeni. Ila uliza mtu yote mwenzako na maisha yangu mambo yangu yamenyokea hivi. Sawa, utakula vizuri, utapendeza. Hem, jiangalie jinsi ulivyo mtoto mzuri kama wewe. Na ukikubali mdogo wangu, kuna huyo papa anaitwa Papa Gema. Unamjua Papa Gema wewe? Yaani ukikubali ni midola tu. Hulii shida wewe. Hii minguo naivaa hii. Mbona utaisikia kwa jirani? Niangalie mimi mwenzio.
Kweli?
Kweli sasa kwa nini kuongopee? Rangi hiyo sasa ndo usiseme. Ni utataradadi hivi. Mwe mtu kulizia mwenyewe.
Basi sawa, niache kwanza nifikirie.
Hapo sasa ndipo kwa napataka. Ni muda wa kujifikiria nakupa. Jifikirie tena kwa umakini, tumia akili. Na tulichokiongea hapa kimya, usimwambie mtu.
Maana ukiongea tu bwana wako akijua mwenzako ikaweka spendi. Unanielewa eh?
Sawa.
Ajifikirie mdogo wangu, sawa? Mi naenda. Ukiwa na shida yote utanigongea, sawa?
Sawa.
Bye.
Sayari, sayari ya mapenzi. Sayari, sayari ya mapenzi. Sayari, sayari ya mapenzi. Sayari, sayari ya mapenzi.
Vipi, chakula ni tamu?
Unajua nini Naomi? Ya namna hiki kinywa kinavyofurahika na hiki chakula, na ndivyo macho yangu yanavyofurahika kukutizama wewe, kwa sababu unanifurahisha sana ninapokuwa nakuangalia.
Nina mambo hayo. Nini sasa kombo?
Ah. Yaani wewe kama utafanya hivyo watu toboi hapa. Kwa sababu hapa ni peupe ujue. Huwezi jua dada yako amesimama upande gani anakutizama.
Sasa huyo unamtaja wa nini? Kila mtu kaja na mambo yake hapa bana.
Naomi, ni sawa unachokiongea, lakini hebu shikilia bomba basi hata dakika 15 tu.
Hata kama yeye na mambo yake na mimi na mambo yangu.
Wewe vumilia. Nataka mapema ajue.
Haya.
Mimi nipo kwa ajili yako, shida ipo wapi?
Sawa, yaishi, hebu kula.
Ah, Naomi. Chakula kapika na.
Kapike nani? Mimi mwenyewe.
Kumbe fundi. Unashinda hadi Wanyakyusa.
Sio shida zangu.
Ah. Na unavyopenda kujisaishia. Unaweka matiki matiki matiki.
Sasa naongea ukweli jamani. Kapika nani? Si nimepika mimi?
Umejitahidi.
Asante.
Umejitahidi sana.
Yaani ninavyokuambia kuna mtoto anaitwa Zubeda. Kama uko poa njoo ukiwa umenona nikupe huyu mtoto. He. Yaani ninavyokuambia mali ni mpya baba, mali mpya imetoka dukani. Yaani ukiigusa tu ni ha? Sasa mimi nakupaje mali mbovu na wewe? Siwezi. Yaani mtoto ni mzuri mkali hatari. Hehe. Bila mia baba hapa hatoki. Njoo na laki mkononi nikupe mtoto. Kama huwezi basi, kwani utamu unapata wewe unapata mimi? Yaani kama huna hiyo hela hapa usije.
Yaani baby, hamna siku nimefurahi kama leo kusema kweli. Yaani nina furaha haielezeki.
Kweli. Kweli.
Kweli. Yaani umenipa kitu ambacho sijaonana nacho muda mrefu.
Haya.
Umenikosha.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu nipo kwa ajili ya kukufurahisha. Lakini unajua najiuliza maswali mengi sana. Yaani hichi kibabu kilinipiga gepu wapi mpaka kakuoa wewe?
Tatizo wewe mambo yako yale uliokuwa unafanya hayaeleweki. Hivi kwa vitu vile ulivyokuwa unafanya kweli kulikuwa unatarajia ndoa hapa? Mimi nikaamua niolewe. Babu kaja na hela zake, nikaamua niolewe.
Okay, sawa. Lakini kwa sababu muda wote nakuwepo na wewe, sioni kilichopungua.
Kweli. Nakupenda mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda sana Naomi. Mtoto mafuta mafuta.
Mungu wewe.
Ah, seriously.
Kweli. Unidanganya.
Ah, mimi nitaanzaje kudanganya? Hata ukitizama tu macho yangu unaona anakuambia ukweli. Sio wewe mwenyewe uliamua kujichimbia kaburi mwenyewe. Wewe unakuja kwa kibabu kama kile, alafu utakuja wewe atakuja kufia kifuani. Inatakiwa saizi akija unaambia naumwa usimpe. Atakuja afe yule.
Yaani hata nikimpa ingekuwa kuwepo Yaani ungekuwa unakuja unamtizama, hana lolote. Yaani hujisikii kabisa kama yani umetoka na mtu kufanya naye tendo. Yaani hujisikii.
Achana naye. Wewe.
Hebu vaa kwanza. Vaa haraka.
Nani?
Vaa. Nani? Vipi, mbona unagonga saa hizi usiku?
Samahani mdogo wangu, mumeo ukapiga simu sana kwenye simu yako lakini hakupati. Kwa ndo akanambia mimi nikuletee simu ili uongee naye.
Simu yangu imezima chaji. Kwa hiyo akikupigia, mwambie nitaenda kuiweka chaji, ikishaja nitamtafuta.
Lakini alisema uongee kwa kutumia simu yangu.
Ikishaja nitamtafuta. Vipi, sio na wasiwasi naye. Vua nguo lale.
Naomi. Ni nani alikuwa anagonga mlango?
Hebu vua nguo pale kitandani ulale bwana.
We Naomi hapana, mimi naondoka. Naomi, mimi naondoka.
Sasa unaondokaje wakati nimekwambia huyo dada alinigongea hapo, babu alipiga. Alikuwa anataka kuongea na mimi. Simu yangu si unajua hiyo imezima.
Naomi sikiliza. Umeniambia kwamba babu yako ndo alikuwa anapiga simu anataka kuongea na wewe. Unajuaje kama anataka kurudi? Eh?
Hawezi kurudi. Niamini mimi.
Naomi sikiliza. Unajua mimi yani kifo changu kabisa nilikuwa nakiona. Kabisa nilikuwa nakiona hivi. Yaani nimemuona Israeli mtu alona ananiambia kombo vipi?
Hey.
We.
Yaani wewe kombo muongo wewe. Huyo Israeli umemwona wapi? Muda gani ulimuona huyo Israeli?
Naomi unachukulia masiara wewe. Hapana, mimi naomba niondoke.
Mbona hutaki kunielewa wewe naye, mbona unakuwa kama
Na Naomi wasije wakanikonya
kwa hiyo unaniamini au uniamini? Unaniamini au uniamini?
Kwa unasema.
Hayupo na hawezi kurudi. Hebu vua nguo lale bwana.
Alafu we Naomi wewe.
Yaani wewe kweli umebadilika. Maana sio kwamba ninakujua wewe. Wewe kuwa hivyo mpaka kijasho cha pua kinakutoka. Punguza wasiwasi, vua nguo lale bwana.
Sayari, sayari ya mapenzi. Sayari, sayari ya mapenzi. Sayari.
Zuu! We Zubeda! Zubeda! We Zubeda!
Sayali, sayali ya mapenzi. Sayali, sayali ya mapenzi. Sayali, sayali ya mapenzi. Sayali, sayali ya mapenzi. Sayali, sayali ya mapenzi.